7 billion hawajalipa. Wale ambao hawalipi watakuwa wamepoteza sifa za kuwa wawekezaji, na sio kwamba itaishia hapo. Tutachukua hatua za kisheria na watalipa deni wanalodaiwa, ili kusudi Watanzania wengine wawekeze ambao wanaweza wakalipa hela ya serikali. Nasema ninachokimaanisha na namaanisha ninachokisema. I mean what I say and I'm saying what I mean. Nitawapa support, lakini na nyinyi nitahakikisha mnalipa, na hulipi nitakuondoa na nitakufunga. NARCO, si mnanifahamu? Wekezeni, wekezeni. These people are paying money.
Baada ya kufanya kikao na katibu mkuu, sisi watendaji tuliobaki hapa tuko sasa na wale wawekezaji wa kwenye vitalu tunabaki nao hapa. Miongoni mwa mambo tunayoyafanya ni kuwekeana sasa kama makubaliano madogo kwamba lini wanakamilisha kulipa madeni yao, na tunataka tusainishane. Hivi ninavyoongea na wewe hapa, tayari karatasi zimeandaliwa kwamba mwekezaji mmoja mmoja tunamsomea deni lake, yule ambaye yupo, yule ambaye hayupo, wako wawakilishi wako hapa, na tunakubaliana lini analipa deni lake, kama ni kidogo kidogo, kama ni kwa mkupuo. Wako watu mpaka wana deni ya shilingi milioni 200. Katibu mkuu ametaja top 5, na maana top 5 tu ina karibu bilioni 1. Kwa hiyo baada ya muda huo sasa NARCO itafanya a holistic approach ambayo itajumuisha NARCO yenyewe, taasisi za serikali, watu wa usalama wa taifa, vyombo vya ulinzi na usalama, kupita kwenye mashamba ambayo kuna vitalu, na wale wote ambao wamekaidi kulipa madeni yao basi wataondoshwa kwenye vitalu vyao kama ambavyo katibu mkuu ameelekeza.
Ni matumaini yetu kwamba baada ya kutoka hapa, zile changamoto, kwa mfano swala la kodi ambayo imekuwa kubwa sana, ambayo hatuwezi kuilipa kwa hali ilivyo, ilipatiwa ufumbuzi, na pia mambo ya miundombinu ambayo ni shida itatoweka, na pia kuwepo na mawasiliano ya karibu na NARCO ili kufanya maamuzi ya pamoja, sio yale ya upande mmoja tu ya kutuletea sisi, yapata ufumbuzi, na hivyo kuipeleka hii sekta ya ufugaji ama uwekezaji katika ranchi za NARCO uwe endelevu na wenye mafanikio.
Sisi ni sehemu kubwa kabisa ya uwekezaji hasa katika sekta hii ya mifugo, lakini tumepata faida kubwa sana kukutana, maana ametuonyesha mwelekeo. Lazima tuweke sasa mpango mkakati wa kuwekeza katika sekta ya mifugo ili tumudu soko la kuuza mifugo ndani na nchi za nje.